Yaani kwanza sitakuja kuthubutu kula chakula kilichoandaliwa na Hamida. Yaani simuamini kabisa hapa ndani huyu dada. Hamida yuko wapi? Hiyo ndo salamu sasa hivi Mpemba. Yaani umekuja hapa hata kusalimia hujanisalimia. Unaanza kumuulizia Hamida. Kwani kuna ubaya gani Maria? Nikianza kumuulizia Hamida kisha ikafuata salamu. We mwanaume najua saizi unipendi, unipendi kabisa. Sijui Hamida kakupa nini. Unawaza Hamida tu kichwani mwako. Maria, mie kumpenda Hamida hilo si kosa langu, kwa sababu huyo mie ndo mke wangu wa ndoa. We mwenyewe unajua. Mbona imekuwa ghafla sana Mpemba? Unataka kwenda kinyume na makubaliano yetu? Kumbuka uliniambia nini? Wewe mwenyewe uliniambia kwamba hautakubali kumgusa Hamida hadi aondoke mwenyewe hapa nyumbani. Sasa mbona imekuwa tofauti? Unataka kunisaliti Mpemba? Ah, hapana. Nilichokiona kwa Hamida utanisamehe kwa kweli Maria. Kwa heri mapenzi yangu. Leo sasa ndo naamini sipendwi kabisa mimi Maria. Mapenzi yote yamehamia kwa Hamida. Sasa hapa nimekuwa mwepesi kabisa mimi Moses. Hakika yule binti ni mtamu kwa kweli. Alafu anaonekana bado mpya kabisa yule binti. Hajatumika. Sasa imekuwaje Mpemba amkatae yule mwanamke hadi inafika mahala anamwekea limbwata? Basi hii itakuwa bahati kwangu mimi Moses. Simuachi huyu Hamida. Yaani hapa ni sawa nimeokota dodo jangwani. Alichonipa Moses leo jamani, siri yangu. Sitaki kusema. Yule mwanaume anawasha moto. Simuachi kwa kweli. Yaani kwanza sasa hivi hapa Mpemba simtaki. Yaani simtaki hata kidogo. Nimepagawa na Moses. Yaani saizi niweke mipango yangu mingine. Niwafyeke wale mbwa, nichukue zile mali nipite hivi. Ya, huo ndo mpango wangu kwa sasa. Nataka niwafyeke wale mbwa wafie mbali, alafu nichukue zile mali. Huyu Hamida akienda wapi? Leo nimewahi kutoka, nimeomba ruhusa kazini kwa ajili yake. Nimemisi huyu mwanamke mie. Mbona ananichanganya akili? Maria asije akanisikia. Nimechanganikiwa, hata sijui nifanye nini. Wewe, yani tuseme kutoka muda ule umekaa tu hapa sebleni hujapika chochote. Hivi we Maria, unahisi mume wangu akirudi kutoka kazini atakuja kula nini hapa nyumbani? Mume wako yupo jikoni huko, nimemwambia apike mwenyewe. Mimi siwezi kupikia mume wa mtu, muda huo sina. Maneno, mimi siwezi kukubali haraka haraka hadi nijue kabisa kwamba mama yako yupo tayari mimi nikuoe. Kama mama yako hayupo tayari, hata nikikubali ni swala ambalo haliwezekani mimi kukuoa. Mateso, mimi sitakubali kuolewa na mtu mwingine zaidi ya wewe. Nakupenda sana wewe. Ndiyo, mimi najua unanipenda, lakini ni lazima kwanza umsikilize mama yako anachokisema. Kama atakubali mimi nikuoe, basi mimi nitakuoa Maneno. Mimi nitafanya njia yoyote hadi nihakikishe Bichiku anakubali mimi kuolewa na wewe. Sawa, kazi kwako. Rafiki yangu, nimeongea na Mateso jana, lakini bado anaweka mgomo tu. Hataki kunipa jibu la moja kwa moja kama ananipenda au la. Ameniambia nimsubiri kwanza atanipa jibu. Sasa semeni, kama amekwambia hivyo, ni swala la kusubiri tu, msubiri atakupa jibu. Shogangu, nisubiri jibu ambalo halijulikani litakuwa ndio au hapana. Mimi nimeona ni bora tu niende kwa mama yake Bi Hindu nikaongee naye, anaweza akanisaidia. Sasa Bi Hindu utaenda kumwambia nini semeni? Mimi naenda kumwambia tu ukweli kwamba nampenda mwanae, anisaidie mimi anioe. Makubwa, sawa, mimi sina usemi. Wewe nenda tu kajaribu, lakini ninavyomjua Bi Hindu anaweza akakutoa baru yule bibi. We Maria, nilikwambia nini? Nimekwambia utakuwa unalala kule chumbani kwangu. Hiki chumba kiache, mimi nalala humu na mme wangu. Naomba uniache Hamida. Mimi leo nalala humu humu na Mpemba. Umerogwa wewe. Unataka kulala na Mpemba kwenye hiki chumba wewe kama nani? Wewe si dada wa kazi? Tumuulize Mpemba mwenyewe. Anataka kulala na nani leo kwenye hiki chumba?
Mume wangu, sema mwenyewe, kati ya mimi na huyu kimada, unataka kulala na nani leo kwenye hiki chumba? Kiukweli mie nataka kulala na wewe Hamida.